Mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na msanii Mbosso Khan ambaye amefunguka kuhusu tetesi za kuwa mwanakikundi mwenzake wa zamani, namzungumzia Aslay ambaye walifanya kazi pamoja ndani ya kikundi cha Yamoto Band kabla ya Yamoto Band kuweza kuvunjika ama kabla ya Moto Band kuweza kusambaratika na wote wanne kila mtu kuweza kutafuta changamoto mara pengine. Mbosso Khan akaenda WCB, lakini Aslay akawa anajitegemea, lakini pia Beka Flavour pia akawa anajitegemea, lakini pia Enoch Bella pia naye pia akanajitegemea. Kwa hiyo kila mtu akawa amesambaratika kivyake, lakini sasa kuna taarifa kuhusiana na Aslay kuweza kujiunga ndani ya lebo ya WCB ambayo ndio lebo ambayo ametoka Mbosso Khan. Kwa maana hivi sasa Mbosso Khan hayuko ndani ya lebo ya WCB. Sasa baada ya kuweza kuondoka, anayehusishwa kwa karibu kabisa kuja kujiunga ndani ya lebo hii ni Aslay, ambapo utakumbuka pia WCB Wasafi walitangaza pia kuhusiana na kuweza kutafuta wasanii wa kuweza kujiunga na hii lebo ya WCB, ambapo Mbosso aliweza kusema ya kwamba kile ambacho alikizungumza, alisema akipata nafasi ya kujiunga WCB maana yake ni neema kubwa. Kwa hiyo mimi napenda kila msanii anaenda kwenye mafanikio, yaani mafanikio ndio natutenga sisi na upambanaji wa umaskini. Hivyo natamani kila mtu afanikiwe kama Aslay, kama amepata ofa nzuri aende. Yes, akionyesha kwamba hana kinyongo, amefungua moyo kabisa na akisema kwamba mambo ni mazuri kabisa, kama akitaka aende aende tu. WCB ni mahali pazuri kabisa, kwa sababu naye pia pamempa platform, lakini pia pamemfahamisha pia duniani kwamba Mbosso ni mkubwa kiasi gani, lakini pia Mbosso anafanya mambo kiasi gani. Kwa hiyo huenda tutarajia Aslay akitambulisha ndani ya record label ya WCB, kwa sababu ni mtu mmoja kati ya watu ambao wanahusishwa kwa ukaribu kabisa kuweza kujiunga na lebo ya WCB ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz. Na mara kadhaa pia Diamond ameonekana akimsifia Aslay kutokana na kile ambacho anakiandika, lakini pia kutokana na utunzi mzuri ambao anaofanya katika nyimbo zake, lakini pia mashairi ambayo yanakuwa yamepangiliwa vizuri kabisa ambayo yanafanywa na Aslay. Yes, weka maoni yako hapo kwamba kutua kwa Aslay ndani ya record label ya WCB, weka maoni yako hapo kwamba inakuwa vipi kutua kwake ama kufanya kazi ndani ya record label ya WCB, ambapo hapo anaenda kukutana na Zuchu, anaenda kukutana na Diamond, lakini pia anaenda kukutana na Lavalava, anaenda kukutana na pamoja na Dvoice. Yes, itakuwa vipi kwa upande wa Aslay akitua ndani ya record label hiyo? Ni jambo la kukaa na kuendelea kusubiri kama atatambulishwa, lakini pia kama atatua ndani ya record label ya WCB. Lakini Mbosso Khan anasema kwamba ni mahala pazuri kabisa na ni mahala sahihi kabisa. Weka maoni yako hapo kwamba Aslay kutua ndani ya record label ya WCB ni sahihi kwake ama aendelee kujitafuta yeye kama yeye ama aendelee kujipambania yeye kama yeye. Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.